Mbili. Yesu Kristo Bwana wangu, ona amena uweza wa kuziondoa dhambi kutakasa roho Unilinde, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu. Bwana Yesu, tunakungojea. Kila mmoja anangojea umtwae kwako juu. Tuna matumaini Baba, siku moja utatuchukua, tutakaa na wewe, ndipo tutamuona ndugu yetu Eliya, tutamuona ndugu yetu Billy Paul Branham, tutamuona ndugu yetu wa thamani sana ndugu Branham, tutawaona watakatifu ambao wametutangulia. Tabu zote za ulimwengu hakika zitabaki. Tutaagana na ulimwengu, ulimwengu wa magonjwa, ulimwengu wa njaa, ulimwengu wa tabu, ulimwengu wa umasikini, ulimwengu wa kuaibika. Baba, tutautazama kwa nyuma, tutaimba ule wimbo wa mwana-kondoo, tutaambatana na bendi kubwa ambayo nabii alisema aliona bendi kubwa ambayo imeandaliwa ya malaika waimbaji wa mbinguni na vyombo vitakatifu, na sisi tutaambatana na wao, tutazunguka zunguka kiti cha enzi, tutakutukuza Baba, tutakuimbia kwa sauti nyororo. Haleluya! Asante Mungu wa mitume na manabii kutukusanya katika neno hili, ni neema vyatosha, vyatosha Baba, vyatosha. Kwa ufunuo wa hili neno tungekuwa wapi? Tungekuwa nyama kama nyama zingine, tungetenda kama wanyama wa mwituni na porini. Lakini tazama, Eliya nabii amekwisha kutumwa, na yeye tayari amepiga ile tarumbeta, inasikika masikioni mwetu. Bwana, oh Yesu, oh Yesu, karibu kwa mkutano wa leo Bwana, karibu Bwana Yesu, simba wa kabila la watakatifu leo uonekane Bwana. Yapo magonjwa ambayo shetani amemimina ndani ya wana wako na binti zako. Enyi pepo wa mafua na vikohozi, tunawakaribia chini ya ile damu na chini ya ile neno la wakati. Haleluya! Kwa jina la Yesu, ondoka, kimbia, hata wana na binti wa Yesu Kristo wawe salama. Magonjwa ya mifupa, magonjwa ya presha, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kimbia shetani mchafu, acha maskani ya Bwana itawaliwe na Roho Mtakatifu. Magonjwa ya macho, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya hepatite, Bwana Yesu, vimesumbua watu wako tangu sasa, tunawaadhibu mapepo chini ya neno la wakati. Baba, ulituahidi ishara na miujiza vitaambatana na waamini. Karibu Bwana, karibu Yesu, ukalitakase kundi lako roho, nafsi na miili pia. Ongoze ibada la leo, bariki hata mkufunzi, kila huduma leo Baba mikononi mwako, na sisi ambao tuko huko chini tukisikiliza, Roho Mtakatifu Baba, nuru ya wakati, utufunike sote, mapepo asingelipata kutenda kwa ujanja mahali hapa ili kutuzuru Bwana. Tuomba malaika watuzunguke, tuwe katika jubilei ya mbinguni, tuwe katika Shekina Bwana, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Haleluya.
Amen.
Sauti zetu ziko mbovu sana. Shetani wa kipindi ameinua homa. 149 katika wokovu. Tunasikia furaha ya Roho Mtakatifu hapa, na walio katika Roho watabarikiwa zaidi na zaidi.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Wimbo unasema uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi. 149 katika wokovu, 149. Uzima ninao moyoni daima, Baraka Haleluya.
Amen, amen, amen.
Wawili watatu wanapokutanika kwa jina la Bwana Yesu, huko mbinguni hakuna kuimba vya machio.
Amen.
Walio na roho wanaimba tu, roho mwenyewe ataongoza. Amina. Tutaenda na chorus inayosema umehaidiwa ufalme mwema, umehaidiwa ufalme mwema na baba na mama, twende kwa Yesu. Haleluya.
Amen, amen.
Umeahidiwa ufalme, umeahidiwa ufalme,
Natamani kumwimbia Mungu wangu pakiwa na muda. Mimi ndugu Wilson, Bwana Yesu Kristo awabariki. Amina.
Amen.
Ndiyo, karibu ndugu Wilson kwa wimbo wako wa kushukuru Mungu mpendwa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sauti inaenda, taimba hii wimbo tu. Taimba wimbo wa Chant des Aigles, numéro 99, plus près de toi, mon Dieu. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. Serrer mon Dieu ma foi, plus près de toi. Dans les jours, les frères, des beaux de colère, garde-moi près de toi, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, plus près de toi. Alors que la souffrance
Anatukimbia. Tujifundishe wimbo wa Kibembe. Lazima tuwe na masaa ya kujifundisha sisi sote, hivi vitabu hatuvijui na tunajifundisha tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atusaidie. 265 wimbo wa Kibembe. Basi tutaomba mzee wetu Iongote zungusha kapu la matoleo. 265 wimbo unasema Yesu abuchilwe Betlehemu ibya lachile ndumba mwa ng'ombe. Amina. Mzee wetu Iombo utazungusha kapu la matoleo. Yesu abuchilwe Betlehemu ibya lachile.
Yesu ameniokoa. Amina. Haleluya. Haleluya.
Habari za
Tutasimama, tutachukua Biblia zetu, tutasoma pale kwenye Wimbo Ulio Bora sura yake ya 8 na mstari wa 6 hadi wa 7. Tutasoma pale.
Wimbo ulio bora 8, 6, 7 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama aira.
Ndio.
Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yawe. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha.
Ndio.
Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Amen.
Sema.
Nimefika mwisho kwa saba.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo tupatia siku ya leo na mwanya wa leo.
Ndiyo.
Amen.
Tazama tuko hapa katika siku ya leo ambayo tunakuwaka hapa.
Mm.
Kwa hiyo tubariki kwa sababu tumefuata neno lako, na ulisema kwamba tutaishi kwa chakula tu, tutaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako.
Amen. Amen.
Uje tubariki na tutie nguvu katika kazi hii. Bariki ambao hawakuweza kupata muda wa kufika hapa, au ndugu walio katika safari, ambao wakumbuke wote,
Mm. Mm.
waponye walio wadhaifu wa miili hapa.
Amen.
Na mzidi kunikumbuka, nasikia mwili unauma.
Amen.
Bariki na watoto wako popote walipo.
Mm.
Sote tunajijalia kwako, upate tubariki Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Unaweza mkaketi chini. Tulipokea na ndugu Blanche kama kubadilika, nafikiri walienda leo asubuhi. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na mimi napigwa na mafua siku hizi.
Na mafua makali sana. Amen. Yesu mwenye pendo kubwa. 224. Yesu mwenye pendo Kiungu. Hakuna mtu anaweza kukupenda kuzidi Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anapokupenda
Amen.
wewe, hata unaweza kumpenda kiasi gani, lakini upendo wake ni zaidi ya wako.
Amen.
Yeye anasema kama vile mzazi anaweza kamwacha mtoto mchanga ambaye amezala, lakini yeye anasema yeye hawezi fanya vile.
Mm. Amen.
Yeye kamwe hawezi akakuacha.
Amen.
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 Upendo wa kiungu, haleluya,
Mm.
Amen.
ni Mungu ndani yako,
Amen.
ni moto ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema maji mengi hayawezi kuzima huo upendo. Haleluya.
Mm.
Ni upendo ambao uko ndani, kama vile mtu anapenda bibi yake. Mtu anapenda bibi yake, si kwamba anampendaka kwa wiki moja tu.
Mm.
Baada ya hiyo wiki upendo unaisha, ama baada ya mwezi ama mwaka. Ni upendo, mtu anapenda mke wake, amen, hadi kifo kije kiwatenge.
Mm.
Amen.
Amen.
Huo ni upendo wa ajabu sana. Kupenda Mungu hawezi mpenda leo alafu mwezi ujao tena unaregea tena. Haleluya.
Mm.
Unampenda yeye mpaka jinsi unarudi ulikotoka kwa Mungu.
Amen.
Mm.
Ni upendo usiokwisha. Ule mwimbaji anasema upendo wangu na Mungu wangu ni wa milele.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hauna kikomo.
Amen.
Na upendo unakuwaka unasitiri wingi wa dhambi. Kama mtu unampenda hawezi kuwa unamhesabilia hesabilia, huo hauko upendo. Amen.
Amen.
Mm.
Ukiona familia ama nyumba ya bibi na bwana wanakuwa wanahesabiliana makosa, hiyo nyumba itavunjika. Itavunjika kwa sababu hamna upendo mule ndani. Kwa sababu upendo ukiwa katikati yao, upendo usitiri makosa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Upendo usitiri makosa. Upendo haukwaki unajivuna. Upendo hautafutaki faida yake mwenyewe. Upendo haukwaki unajisifu. Haleluya.
Mm.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kupenda Mungu si kwamba unapopenda Mungu mambo yako yote yatakuwa vizuri. Inaomba uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Inaomba mambo mengi sana. Manake si kwamba kwa sababu Mungu anakupenda kwamba hautapata shida. Hapana. Daudi alikuwa rafiki yake ya Mungu sana.
Mm.
Na Mungu akamwambia, moyo wako Daudi unakuwa unanifurahisha sana.
Amen. Amen.
Lakini si kwamba Daudi alipofanya makosa Mungu hakumwadhibu. Haleluya.
Mm.
Mungu alimwadhibu Daudi. Lakini licha Mungu alimwadhibu Daudi, Daudi alizidi kumpenda Mungu hata katika kuadhibu kwake.
Mm.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapompenda Mungu ukawa na ule upendo wa Mungu ndani yako, shida zitakuya. Si kwamba utakuwa mtu wa kipekee sana kwa watu, lakini utakuwa tu wewe na Mungu mnapendana.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Amen. Amen.
Si mimi na Bwana napendanaka, lakini si kwamba shetani hakuyaki.
Mm.
Shetani akikuya hata kuja kumaliza ule upendo. Ule upendo ni upendo wa kudumu.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuifanya kazi ya Mungu inaomba upendo. Bila kupenda Mungu hauwezi. Kuna watu wengi wanafanya kazi ya Mungu kutafuta pesa, na kwa kufanya vile wanajiletea aibu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Maana wanaanza kuambia watu vitu vyenyewe vina kichwa na miguu, na wanakuwaka wanafedhereheka. Mara wanatuma watu watabiri kusudi wapate pesa, vitu ya bongo bongo ya namna vile. Kwa sababu katika kufanya hizi kazi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokeaka. Haleluya. Utakuwa uko na familia, familia inakuangalia wewe. Tuache kwanza huku, labda huku utakuwa huko mtumishi, lakini unafanya kazi vile, si kama vile nafanya kazi kupata vile. Hebu fikiria maisha tulikuwa tunaishi nyumbani, mtu huna kazi, una familia, watoto 7 8. Kazi yako wewe ni kuhubiri na kutembeleaka wa ndugu si vile, na maombi na mambo mengine. Mtoto atagonjwa si vile, tataka kupata apate hata chai si vile, atakunywa hizo dawa za malaria bila kupata hata sukari. Kwa hiyo unakutana hali inakuwa ngumu, si vile frere yombo kule. Usione vile watu wanahubiri, usikii labda pale hawezi jua vyenyewe viko mle ndani. Haleluya. Ni kazi ngumu sana sana. Yaani kama haukutumwa, hauna ule upendo wa kiungu, hauwezi fanya. Utadepose ama uanze kufanya vituko. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka nilikuwa natoka Mtabila naenda Nyarugusu. Wakati ule Yombo alikuwa anasimamia kusanyiko pale. Unatembea mwa hiyo njia inayala tope ya kwenda mkaone. Unaanza tope kuanzia nyumbani frere mpaka unafika Nyarugusu. Hivyo unaenda na mwili uko na uma. Si kwamba ukitoka kule mlikuwa mnakuwa mnanipatia pesa. Hapana. Nakumbuka wakati mmoja alinipatia sabuni si. Haleluya.
Amen.
Unatoka nyumbani, bibi yangu huyu maisha kwa magumu, anayesubiri bungege. Haleluya.
Amen.
Haiko jambo ngumu kupenda, jambo rahisi kupenda Mungu. Ni jambo la kujituma. Na Mungu anaangalia kenye kiko ndani, na Mungu anavifanya vile makusudi. Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe upendo wa kiungu, karatasi yake nafikiri 18 na paragrafe 113 hadi 122.
18 113, neno la Mungu linasema hivi: majuzi dots, naweza kusimama kwa muda kidogo tu tena. Hivi majuzi mtoto Sara alikuwa mgonjwa. Tulipoanza kuondoka, lo, kulikuwa na joto sana, nami nilikuwa macho kila usiku nikipata yapata saa 2 za usingizi. Wajumbe kutoka sehemu zote mbalimbali za ulimwengu.
Unasikia?
Amina.
Haleluya. Nabii anakuambia pale balikuwa yuko kwenye safari, anaenda kuhubiri, akiwa na familia kwenye gari. Haleluya. Yuko anavuka mastate. Uliza madereva hapa. Amen. Hebu fikiria unatembea mastate, unakamata state, unakamata ingine state, uko na familia, uko unaenda kuhubiri. Unafikiri ni kazi ya kidogo hiyo?
Fine.
Unafikiri ni kazi ya kidogo hiyo? Na nakwambia pale alikuwa anapata na wageni na wa nini, labda kwa siku angelala masaa 2. Haleluya.
Amen.
Angelala masaa 2 ya usingizi. Twende.
Ilinibidi kukutana na huyu yule kuomba kuhubiri mara 3 kwa siku.
Haleluya. Ingebidi aonane na ule, mamazane na ule mwingine amsubiri napenda kuonana na wewe, aonane na yule mwingine.
Ahubiri asubuhi, ahubiri jioni, usiku tena wakuye. Amen. Huyu ameenda kuhubiri kule, ule tena ndo ule kule, hivyo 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 hivyo, kama mara tatu kwa siku. Twende ndugu.
Lo, ilichosha sana.
Lo, ilichosha sana.
Nilikuwa tu nikienda Dodge, alafu nikatoka nje na ilinibidi kungojea. Kisha nikaendesha gari maili chache nje ya mji, nami nilikuwa na usingizi sana.
Sasa akatoka wanaenda hivyo, anasikia usingizi ya ajabu. Na wewe kuendesha gari unasikia usingizi. Akaanza kuondoka kutoka mji, anaondoka anasikia usingizi ya mingi. Twende ndugu.
Hata mapema asubuhi, hata ikanilazimu kujilaza chini kando kando ya barabara
Ndio akaenda akasema wapi? Akaenda kapaki pembeni ya barabara, akalala usingizi, na familia yote iko mgari. Kalala kwanza, ewa tunaweza pia kufanya ajali, ngoja kwanza nilale. Kapaki pembeni, analala kidogo. Twende.
na kulala usingizi kidogo, dakika chache,
Ndio. Usingizi kwa masaa, usingizi wa madakika kidogo.
nikaamka na kuanza tena.
Akaamka tena akaanza gari. Twende.
Kamwe nisingeweza kuendelea kuyafungua macho yangu,
Yaani macho yalikuwa na mazito kufungula kuangalia mbele ya usingizi.
nikijaribu kusonga mbele kwa shida,
Ndio.
kumfikia mwanamke huyu, nikivuka hilo jangwa lenye joto sana.
Na hivyo kwenye iko naenda kuombea mtu. Anajaribu kupita mjangwa la Nebraska. Huyu iko naenda huko kuenda kuombea mtu, sikiliza vile iko nakumbana na huyo mjia.
Nikivuka hilo jangwa lenye joto sana la Nebraska, nikipitia mle, ndipo nikawaza, lo, jamani, mtoto Sara akipumua tu kwa shida na kutapika.
Ndio.
Maskini mtoto huyu alikuwa mgonjwa.
Na mgari balikuwa na watoto. Mtoto Sara yuko mgonjwa, yuko anatapika. Aya. Na yuko wanaenda. Haleluya. Na ndio maana Nabii anasema huu ujumbe ni una thamani mingi sana. Manake usione jinsi wewe unaupokea ukafikiri labda hakuna kilichofanyika. Watu wamejitosa sana. Haleluya. Na iko mgari na watoto na bibi. Mtoto moya iko natapika.
Mtoto Sara akipumua tu kwa shida na kutapika. Maskini mtoto huyu alikuwa mgonjwa usiku kucha. Kesho yake asubuhi alikuwa mgonjwa sana. Ilitubidi tu tulisimamishe gari. Angekuwa mweupe usoni mwake. Alafu basi nilikuwa nimechoka sana na kudhoofika. Nikawazia, Mungu, lo, hali ya mambo ni mbaya sana. Mungu, angalia hapa, siwezi kuendesha gari, nimechoka sana.
Amen.
Nami nimekuwa huko nje pamoja na watu wako. Nikijaribu kufanya vizuri nilivyoweza. Naye mtoto Sara ni mgonjwa sana. Vema, tukaenda Dodge.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba iko nafanya vile kwamba watoto hawatagonjwa, kwamba shida hazitakuwepo. Iko anafanya kazi ya Mungu, anafanya kazi ya shetani. Yeah?
Kazi ya Mungu.
Hiyo si ndio kazi ya Mungu eh?
Amen.
Eh? Mbo, watoto ndo hawatagonjwa, banagonjwa sasa. Na banagonjwa Msalabani na iko naenda mkazi hiyo hiyo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
115.
Ndipo nikaenda pale na kuweka mkono wangu juu yake,
Ndiyo. Akaweka mkono juu ya mtoto.
nikasema, mpendwa Baba wa mbinguni, wewe ulinipa mtoto huyu, huyu ni wako. Nilimlea tu, nikaweka mkono wangu juu yake. Kitu fulani kikaanza kujongea moyoni mwangu, hicho kikakomesha kutapika.
Akaweka mkono juu ya mtoto, ile ugonjwa ikasimama.
Amen. Amen. Amen.
Kamwe hakutapika tena
Kamwe hakurudi kutapika
tangu siku hiyo hadi wa leo.
mpaka leo, hakurudi tena kutapika.
Amen. Kesho yake Beki akaanza
Kesho yake bako msafari mwingine naye akashikwa.
mgonjwa kweli kweli
Yeye alikuwa mgonjwa kweli kweli,
kama virusi, naye akatapika.
yeye naye akatapika.
Maskini mtoto huyo alitapika usiku kucha.
Usiku yote mtoto anatapika.
Kesho yake Meda akasema, tutanunua Pepto Bismol.
Akasema twende tumnunulie mtoto Pepto, hii ni dawa ziko hapo mu Maolo mati hapo hapa ku Madola General hizi zipo. Twende tumnunulie hiyo asitapike.
Akatia vijiko kadha na kumpa.
Akaweka vitu. Haleluya. Si kwamba nabii ndiye alikuwa anaombea wagonjwa. Yaani wakitaka wagonjwa wanakunywa dawa. Akakamata kibijiko akaweka dawa. Haleluya. Aliweka vijiko kadhaa na kumpa
Maskini mtoto huyo akaitapika yote.
ile dawa yenyewe alimweka, si mnajua vya kutapika madawa. Akaweka mtumu ile haijafika hata mwestoma, dawa yote nje.
Tukaingia katika toni tulipotoka nchi ya joto. Tulianza kupanda juu. Alitaka kuiona ile milima ya kupendeza. Asingeweza kufanya hivyo. Alikuwa mgonjwa sana. Nikasema, mpenzi, angalia hapa. Ninataka kuchukua dozi. Kasema, baba anataka kukupiga picha ili uweze kuona ule mlima pale.
Sasa bakafika kwenye eneo la milima, akataka mtoto yake huyo mgonjwa ashikwe picha na yeye. Kasi, mwana kuya tushikwe picha na weye hapo kwenye milima, na wote napenda kuiona jinsi iko. Mtoto iko mgonjwa. Kisha
Akasema, lo, baba, ninajisikia kama nakufa.
Mtoto akamwambia jinsi niko najisikia na yuko ananiambia papa, niko tofauti hivi, niko nasikia kama mimi nataka kufa, nataka kufia mgari.
Na kwa hiyo tukampa Pepto Bismol nyingine.
Tena wakakamata ingine dawa, bakaweka kijiko, bakampatia.
Tukaomba asubuhi hii.
Kisha bakaomba.
Tukasema, Bwana uturehemu.
Bakaomba, bakaomba, Mungu uturehemu. Kisha
Na lo, hilo alikufaa kitu.
baliomba wakampatia dawa, lakini hali haikusaidia hata kitu. Haleluya.
Amen.
Nani aliomba?
Nabii.
Haleluya.
Amen.
Akaomba, akaomba, akaomba. Mnakumbuka wale ndugu mwenye alisema mimi jinsi niko hapa, hata nigonjwe jinsi Oral Roberts iko hapa, Branham iko pale, nitapona.
Amen.
Alienda kwa moya kuomba swata, kwenda kwa mwingine swata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bakaomba, bakaomba. Amen.
Kwa hiyo nikapanda kule juu, nami nikamtoa, nikasema, Hewa safi.
Haleluya. Anakumbusha jinsi nilienda kumleta Eloe kwa hospitali. Mtoto alikuwa hoi. Nikamleta kwa hospitali na yuko mgonjwa, mwambia twende kunyumba. Na yeye akamwambia mtoto yake, mpe toka mgari, kuya tu vute hewa huku nje.
Nami nikamtoa nikasema, kipenzi, toka uende kwenye hewa safi, kuna baridi.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwa amevaa maskini jaketi yake.
Na wakati anamwambia watoke, kulikuwa baridi ya snow. Mwana toka nje mgari ukiwa kuvuta taka hewa huko. Unajua kama uko unatapika, mtu anapenda apate kupata kahewa kamzuri, si ndio?
Mm.
Mwana toka nje ukiwa kuvuta kahewa. Hivyo ameshamwombea, ameshapatia madawa, zingine ametapika, lakini hamna kitu.
Theluji ilikuwa juu ya ardhi. Kwa hiyo nikatoka, naye alikuwa akijaribu kunini, akasema, na baba anafanya nayo maji yalikuwa yakitoka kutoka kwenye maskini kinywa chake.
Naye akamwambia atoke, mtoto haiko hata muhali mzuri. Haleluya.
Mm.
Iko napumua hovyo, ameshatapika sana.
Mm.
Na hiyo kutapika kunaregeshaka mtu sana. Amesharegea, anakuwa hoi. Baba anamwambia batoke. Mtoto anamwambia wapi, wapi, wapi. Na mai inamyana mkinywa ni kama atapike tapike tu.
Mm.
Nikaangalia, nayo macho yake madogo yamerudi nyuma,
Macho yameshaingia nyuma.
na maskini kinywa chake kikijaa maji tu kilivyoweza kuwa.
Na kinywa yake na yala yote mai.
Nikaenda kule, nikaangalia milimani, nikasema, ninaangalia vilimani unakotoka msaada wangu,
Ndiyo.
Mm.
msaada wangu utoka kwa Bwana. Amen.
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 Akaenda kaangalia milima, akapata wazo kwamba ile milima msaada wangu unaweza toka kwa milima. Hapana. Biblia inasema msaada wako utatoka kwa Bwana.
Mm.
Sema msaada wangu unatokaka ni kwa Bwana. Hivyo iko na tafakari ya toa yeye peke. Mtoto ni mgonjwa.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Mara ghafla kitu fulani kikaanza kupinduka chini ndani yangu.
Ndiyo.
Lo, laiti ningalikuwa nacho wakati wote. Nikaenda pale kando ya gari,
Akasikia kitu fulani kinatikisika muyeye.
Amen. Amen.
Akakuja natoka kwenye alikuwa, akakuja nasogelea gari. Kwenye mtoto alikuwa ndani kwa mgonjwa.
nikafungua mlango, nikasema, angalia hapa kwa baba kipenzi.
Akafungua mlango. Akamwambia mwana, angalia hapa, niangalie, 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 toto niangalie.
Lo, jamani, hiyo ilikomesha kule kutapika milele.
Ile kumwangalia tu, ile
Amina.
Amen.
kutapika ikaisha.
Amen. Amen.
Dakika 5 tangu hapo, naye alikuwa akikimbia kila mahali akicheza na Sara.
Mm. Amen. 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 Amen.
Ni kitu gani?
Sasa swali inakuja, ni kitu gani kilifanya vile?
Mm.
Ni kitu gani upendo wa kiungu unapoonyeshwa?
Unapoonyesha Mungu kama unampendaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mazingira yote yenye uko na vivre, unapoonyesha Mungu kwamba kwa kweli nakupenda,
Neema kuu inachukua mahali pake,
neema inakuyaka kukusevu kutoka kwa Mungu.
Mm.
haina budi kupachukua.
Neema haina budi kuchukua sehemu hiyo.
Mm.
Achia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapoonekana kwamba wewe unampenda Mungu, ule upendo wa ndani. Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu hata acha viende mpaka kule kote viharibike. Neema itakuja na kukusevu wakati kila kitu kimekwama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunasikia ni ushuhuda wa mzuri.
Sana.
Amen.
Amen.
Ngoja mpatie ushuhuda. Nyie wote mnajua kwamba tulikuwa tunakusanyikia pale ku Sunrise. Mwele maskani yetu pale mnyumba. Bafrena wazee, msijue kwamba ilikuwa jambo rahisi kupata maskani kama hii, haikuwa jambo rahisi.
Mm.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Mie nilishindwa kuhama. Mama yangu iko shahidi pale, alikuwa ananitumia mavoice, alikuwa mtoto yangu utaniachie nifie huku hivi kabisa kama mtu mwenye sikuzalaka. Fresh sitawaficha, voice ilikuwa zinaniumiza kuniacha hoi. Wewe ufikirie mama yako, mama yako mzazi anaishi yeye huyu mmoya mwa miaka ya huyu eh? Tena anatuma voice iko mgonjwa eh? Ni kama mama ulikuwa unafikiri unaweza ufanye miezi 2 3 ngali hai.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Naangalie nimlete nimweke mwele nyumba, ningemweka wapi? Kwenye ningemweka basi ndio kwenye tunakusanyikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili nikula. Nikamwambia hapa cha kufanya mpaka sisi tununue tu nyumba. Hakuna siwezi kuleta mwe nyumba, nitakuweka wapi? Nyumba ndogo, watu kibao.
Mm.
Na humo humo ndio tunakusanyika. Hatukuwa na pesa za kulipa za kukodi. Sasa tunalipa mamia sita, mamia 8 kwa mwezi. Hizo pesa tunazo. Haleluya.
Amen.
Sema hapa ni kununua nyumba. Sasa condition za nyumba zilikuwa tupate sehemu ambayo tutakusanyika. Hiyo ndio ilikuwa numero 1.
Mm.
Kila yoyote angeongea na mie, ilikuwa hiyo kwanza. Haleluya.
Amen.
Tupate nyumba iko na basement. Kwa sababu tukitoka hapa tupate sehemu ya kukusanyika. Twende sasa kumtandao tafute nyumba. Tafuta nyumba, ukipata hii, hii, ukipata hii haifai, hii haifai, hii haifai. Tukapiga miezi na miezi mpaka watoto wakaanza sema sasa papa, labda wewe ukununua nyumba labda huko unafanya mizaa, sema hapana watoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha nikapata ndoto. Hiyo ndoto ndio ilitaka kuniua kabisa. Ndoto hiyo niliandika hapa. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 13 usiku 2021. Nikalota ndoto tuko tunazunguluka tunatafuta nyumba ya kwenye itakuwa tunakusanyika. Haleluya.
Amen.
Tukafika sehemu tukamkuta mtu alikuwa anaongea lugha, ilikuwa ni lugha ambayo hatujui, ilikuwa kama vile Kihindi. Mimi niliita Kihindi kwa sababu niliona tulikuwa tunaifahamu. Akatukaribisha mwake, tukaingia kuangalia nyumba yake, mlikuwa picha ya nabii
Mm.
njoo ilikuwa kwenye nyumba yake. Sasa alionekana alikuwa frere,
Mm.
alikuwa frere mwenye hiyo nyumba. Akatuuliza, mnatafuta nini? Tulikuwa tunatafuta sehemu ya kukusanyika. Yeye akataka kutupatia sehemu ya kukusanyika, sio tunakusanyika kwa bure. My friend, toka mwa hiyo ndoto nilikuwa natoka tu kuhubiri ujumbe mmoja hivi, uenezaji wa Injili. Nikaangalia nyuma ya brochure kulikuwa adrese moja ya wenyewe walizamini huu uchapashaji wa hizo jumbe.
Mm.
Assemblée moja iko Tennessee.
Biko na email yao pale, niliandika nikawaandikia, mpaka leo hakuna mahali wewe kunijibu. Basi sasa hii tutaipata hai, hata nyumba tutaipata hai. Ikabidi twende Reunion pale kusana gisi ya kufanya, tukope pesa. Mie na Frere Mbeyo tulikuwa na makrediti za mzuri, tukasema twende benki tukope pesa. Tukaenda mie na Mbeyo ku BBT, tukafika BBT tukawaambia, wakasema okay, mko wawili ndio. Wakanitumia application ya kuapply kupata pesa. Hatukuwa tunatafuta hela mingi, tulikuwa tunatafuta kama 100,000. Wakaniagizia, wakasema ukimaliza muagizie mbele Elonai. Nikachukua, nilipomaliza kuapply nikamtumia Mbeyo, baadaye tukavituma vyote. Mpaka leo nawaambiaka hawakuwahi kujibu hata kukohoa. Basi siku hiyo tuko mwa hicho kikao, kulikuwepo na dada moja mmoja alikuwa anatoka Tennessee. Nikaona anapandisha kidole anasema, mimi akili yangu yote ilikuwa kwa hii ndoto. Atakuwa ni huyu dada sasa, kwa sababu sisi hatuna uwezo, labda yeye ana uwezo wa kutununulia wewe. Nikamsikiliza wenyewe naongea, nikaonekana na yeye vya kutununulia havimo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hali ikawa ngumu, tutafute nyumba ambayo ina basement. Tunatafuta, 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 lakini licha tulikuwa tunatafuta vile, hatukuwa tunapenda kabisa tuhame tukose sehemu ya hiyo, haikukuwa hemo hicho kitu mafrena wasee, eh?
Amen.
Kama tusingekuwa tumepata mpaka leo na wewe tungekuwa tungali Sunrise. Haleluya.
Amen.
Tulianza kupata manyumba. Tulipata nyumba, tunaenda iangalia. Hiyo nyumba tuliangalia kama ilikuwa saa 11 hivi na vitu. Tukapatana na agent kwamba atatupatia, akatuuliza makaratasi kwamba nyewe mmepewa mkopo ya kutafuta ya kupata nyumba iko, akamwambia hao tutaenda kesho benki. Ilikuwa saa 4 ya usiku. Sasa tunatoka kuiona saa 11. Agent anaandikia saa 4 ya usiku nyumba imeuzikana. Ni mbele ya kumbe nyumba nayo wananunuaka usiku. Hiyo nyumba friend ilikuwa na garage kama ya gari moja. Mpaka tunapopitaka hivi. Nasema angalia ile nyumba hii. Mungu aliikatala. Haleluya.
Amen.
Mungu aliikatala. Tunaenda kwa hii tunapata basement ya mzuri, kuangalia iko na sehemu ya haiko ya mzuri tunaacha. Mpaka tunaenda kutafuta nyumba kule kule, nyumba ya pori zote kule. Leo kutafuta kinyumba cha kuchoka. Tukaishiwa, akili zinaishaka. Haleluya.
Amen.
Tufanye sasa nini hapa? Basi siku moja mke wangu akapata kanyumba. Hiyo nyumba friend haikukuwa na sehemu ya kukusanyika. Ilikuwa karibu ya kile kiziwa kule. Ilikuwa tu na salo za mzuri za mkubwa si vile, na kanyumba tu nyuma si vile. Akaniandikia kwamba nimwambie agent afanye hivi na hivi tuinunue. Nikasema sasa nikuiangalie, sioni sehemu ya kukusanyika. Na yeye ameshakuwa na pressure ya watoto na vingine, yani vitu vinakuwa tabari. Kasema basi sasa tumwandikie agent. Tukaandikia agent, tutaonana masaa 7 tukitoka kanisa.
Akatuambia niko mjia, labda kesho. Kufika kesho asubuhi, agent ananiandikia ile nyumba imeuzikana. Haleluya.
Amen.
Yaani tulikuwa tumeshafika kumwisho. Tulikuwa tumeshafika kwenye hatua tununue yenyewe tutaona. Haleluya.
Mm.
Tununue sasa yenyewe tutaona. Siku moja wakanitumia hii nyumba hii. Ambia agent. Sawa. Nikamwandikia, tukapanga rendezvous. Saa 7 tulitoka kwanza kukusanyiko. Na hizo ndio masaa ilikuwa inauzikana nyumba tulikuwa tunapata. Hizo masaa ndio walikuwa wananunua. Basi haleluya.
Amen.
Si mnapendaka ushuhuda eh?
Amen.
Hizo masaa Biblia ananiambia si daktari wamechukua. Hakuna hatuwezi acha kukusanyika kwa sababu ya nyumba. Tukusanyike, hiyo vingine achana navyo. Tukakusanyika. Tukatoka kukusanyiko, roho ziko pamoja. Kwa hiyo tutakuja tena. Tukakuya zile saa 7. Tulivyofika hapo tukakuta agent naye kwa kumlango kanafungula. Akasema hii haichukuliwa. Akatuambia angalieni. Tuliangalia akili zote zilikuwa kwa hii nyumba hapa. Kwa kumbe hii kuna kwa hii hapa hapa. Akatuuliza mtakamata hapa hapa.
Amen. Amen.
Yaani tulitokaka hapo hapo mbio mpaka ofisi yake hiyo hiyo siku.
Mm.
Samedi. Tukaanza kusinyia makaratasi tunakamata. Mbio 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 labda wanaweza kuja kutuwahi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani ule upendo wa kiungu ukienda kuisha kule, Mungu anaingizaka neema.
Amen. Kabisa.
Tulisinye makaratasi tukasinye, ikakuja dimanche kwenda lendi kukazi. Nikaambia kuroga mwetu wetu tunatumika naye ule mgulu.
Mm.
Nimepata nyumba juu na yeye alikuwa anatafuta nyumba. Akaniuliza nyumba gani, nikamuonyesha. Akaweka mikono kukichwa. Akasema hii nyumba nilifika iko masaa 5.
Mm.
Hiyo siku ya 6. Kumbe sie tu kanisa, yeye yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Yeye na bibi yake. Bali angalia bibi yake kumwambia sema hapana, ni mbali, siwezi pata usafiri wa kwenda kupatu.
Mm.
Mimi nikamwambia wewe usingenunua ile ungekufa.
Mm.
Ona ule wewe tunakola ile. Haleluya.
Amen.
Hawezi nunua ile. Na usirongo kumlaumu bibi yako.
Mm.
Ile ndio ilikuwa yetu.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Tukawa tumepata sehemu ya kukusanyika. Amen.
Amen.
Siku zote mtegemee Mungu tu.
Amen.
Mungu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia hapo 109.
109. Lakini unaweza kumtumainia wakati daktari anapokitikisa kichwa chake.
Haleluya. Je, unaweza kuendelea kumpenda Mungu wakati daktari anatikisa kichwa anasema wewe mgonjwa yako? Amen. Hawezi kupona tena. Je, utaendelea kumtegemea tu Mungu na kumpenda?
Mm.
Haleluya.
Amen. Unaweza kumtumaini wakati kila kitu kingine kimekwisha.
Ndiyo.
Unahitaji ubatizo wa upendo unaofurika, upendo wa kiungu.
Ndiyo.
Hapo inapoonekana kana kwamba unapoomba nayo maombi yako hayajibiwi.
Pale kwenyewe unaonekana uko naomba, lakini Maombi yako haiko najibiwa.
Mm.
Ungali unampenda?
Ungali unampenda?
Amen. Amen.
Kuna kitu kinachoendelea kukutakasa. Hicho ni neema kuu ya Mungu.
Ndio.
Inabidi ichukue mamlaka. Haina budi kufanya hivyo. Ni tabia ya Mungu. Mungu hawezi kufanya lolote lingine ila kufanya hilo. Amen.
Haleluya. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Amen.
Amen.
Ndio tabia ya Mungu hiyo. Kukuacha na maombi yako yote ionekane kwamba hakuna wenyewe uko naomba.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Amen. Ili neema ije. Amen.
Amen.
Ndio hivyo.
Amen.
Ndio hivyo.
Amen.
Kwa hiyo wakati upendo wa Mungu uko ndani yako usilegee. Kama ni kazi za Mungu endelea tu kuzichapa tu. Hata vitu viko vinaenda mbaya, wewe zifanye tu. Amen.
Amen.
Utaona Mungu na macho.
Kweli kabisa.
Utamuona Mungu uko wa mzuri.
Mm.
Amen. Watu wengi wenye hawana upendo wa kiungu ndani, matatizo tu kidogo wanaacha.
Amen.
Inaonekana kwamba wewe, haleluya, ulikuwa unampenda kidogo.
Amen.
Mm.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote na moyo wako, yaani kila kitu mpende tu yeye.
Mm.
Mungu alibariki neno lake. Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Tunazidi kumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu ni mkuu.
Amen. Amen.
Hakuna kitanitenga na Yesu wangu. Anipenda.